Mwingi hapo. Sasa takriban jamii 7,000 zilizowakilishwa ama zilizowakilisha lugha tofauti ulimwenguni ziliungana hii leo kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha ya mama. Lengo la maadhimisho haya yakiwa ni kusherehekea utofauti wa lugha na kutambua mchango wake katika kukuza maendeleo katika nyanja tofauti kwa ukuaji sio tu wa jamii bali pia ni kwa nchi kwa ujumla. Sasa Ochieng Cynthia ana maelezo zaidi.
Kama wanavyosema wahenga, mwacha mila ni mtumwa. Kauli hii inalenga sio tu mwacha mila bali pia mwacha lugha ya mama, kwani hiki ndicho kinaaminika kuwa kitambulisho cha kila jamii. Kila mwaka tarehe 21 mwezi wa pili, jamii mbalimbali ulimwenguni hujumuika kuisherehekea na kuidhinisha siku ya lugha ya mama kimataifa. Hii leo jamii tofauti zilijumuika katika Chuo Kikuu cha Nairobi kwa madhumuni ya kujadili jinsi lugha asili inaweza kutumika kwa manufaa ya kuleta maendeleo nchini.
Think about tourism. Think about how local languages can support cultural industries. I don't know if you've ever visited places where just because of cultural industries that are relevant in that place, knowledge, historical knowledge that people have, so much money, dollars, people come from everywhere just to come and experience some cultures. In the Americas, people go to the Amazons and other places just to experience certain cultures.
Ingawaje jamii ilihimizwa kutumia lugha yao asili kwa ukuaji wa taifa katika vitengo mbalimbali, mkurugenzi wa kitengo cha utafsiri Chuo Kikuu cha Nairobi, Jane Mutiga, alidokeza kuwa upungufu huo wa matumizi ya lugha yanachangiwa na matumizi ya lugha zilizoletwa na wakoloni.
This has been aggravated further by those Africans who use imported ex-colonial languages, those African states that make these their official languages, the languages of education and access to services in formal settings, and all this at the expense of the indigenous languages.
Mhadhiri mkuu kitengo cha fasihi na lugha ya nje katika Chuo Kikuu cha Kenyatta, Daktari Joyce Wangia, alisisitiza umuhimu wa kuhusisha masomo ya lugha asili katika mtaala wa masomo hasa kwenye vyuo vikuu, huku akidokeza kuwa hatua hiyo itawasaidia wanafunzi pakubwa hasa wanapotafuta ajira.
What is the value of learning a mother language? Many think that it's maybe a waste of their time because it doesn't count anywhere. We need to lobby for that space so that mother language or mother tongue is part of the languages that one can learn at school, and it should be recognized in the job market, in the political arena. And when I have a degree in, say, Dholuo or Ekegusii or Logoli, where can that degree take me? What can I do with that degree?
Kwa upande wake, John Orlando, mkurugenzi wa SIL katika ngazi ya kaunti, akizungumza kuhusu faida ya lugha ya mama na jinsi inaweza kusaidia kueneza ujumbe kwa jamii, alisema kuwa kuna nia ya kutafsiri sheria na makala mbalimbali kwa lugha ya mama, tofauti na jinsi mawasiliano ya ujumbe hizo zimekuwa zikifanywa kwa lugha za kigeni pekee.
So we believe as SIL that sustainable development cannot be achieved without packaging it in a language that the targeted communities understand. And therefore, the language used and the goals should be in tandem so that we are able to communicate that message of sustainable development in a way that the recipients can easily understand. Otherwise, as it is, it looks like a foreign thing.
Akijivunia lugha yake, Cynthia Akoth, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi, aliwashawishi vijana wenzake kuienzi lugha yao asili na kurejelea lugha yao kama njia mojawapo ya kukuza na kuienzi siku hii.
For me, this is very important because it will help our youths to get a foundation of our culture. I think it's not right for the fact that people nowadays feel like saying that Language but not being able to speak it is a flex. It is not, and people should really go back to our roots. We should really go back and find out who are we, what our language is, so that we can be able to connect to the people in the past. Because our generation, the things that we are doing is not even half what people were doing before. And this is because we do not have the background of our people. We have lost them completely.
Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.
Naam, shukran sana, shukran sana.